Karibuni katika mrejesho mwingine kuhusiana na taarifa ya msiba wa Rais Magufuli ambao niliwataarifu siku mbili zilizopita. Lakini kabla sijatoa mrejesho huu, naomba kwanza niwatake radhi kwa hiyo makala niliyoiweka jana, ambapo kuna kipande kidogo ambacho niliongelea changamoto ambazo nimekuwa nikikumbana nazo katika kufanya hizi ripoti, katika kuwataarifu nini kinachoendelea, na nikasema kwamba kuna habari, nilielezea kuhusu mtu mmoja kuwa anatukana na nini. Nadhani hii niliwakosea kwa sababu ninyi hamko hapa kusikiliza ninayopitia wakati napata hizi taarifa au jinsi ninavyo changamoto ninazokumbana nazo. Kwa hiyo lakini kadhalika kuna watu ambao walidhani kwamba kufanya hivyo hakutasaidia kuondoa hilo tatizo kwa sababu unakuwa unampa mtu attention asiyostahili. Kwa hiyo naomba mniwie radhi kwa kueleza kuhusu hizo changamoto, kwa sababu hamji hapa kusikiliza maelezo yangu bali kupata taarifa zenye maslahi kwenu. Na mimi ni mtumishi wenu, so ninawajibika kuwatumikia badala ya kulalamika yanayonikumba. Kwa hiyo mnisamehe katika hilo, na nitaendelea kuwaletea kila ninachokipata kutoka kwenye vyanzo vya kueleweka. Sasa baada ya kueleza hilo, nikitumaini kwamba mtanisamehe, ningependa tu kuupdate taarifa nyingine ambayo taarifa niliyoitoa jana kwamba kiongozi mmoja wa ngazi za juu wa upinzani alipanga kutoa hotuba, kuongea na taifa na kueleza kila kinachoendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na swala la kifo, kuhusiana na utaratibu wa makamu wa rais kukabidhiwa madaraka. Lakini nimefahamishwa kwamba hotuba hiyo imeahirishwa kwa sababu zinazoeleweka. Na maana ya kusema sababu zinazoeleweka sio sababu zinazoeleweka kwangu, yani baada ya kuelewa kwa nini hotuba hiyo imeahirishwa, mimi nimezielewa hizo sababu na nimeona zina msingi na mantiki iliyopo katika kufanya hivyo, kwa sababu kuna vitu vinaendelea chini ya carpet katika muda huu, kadri muda huu tunavyoendelea kuongea. Kwa hiyo hiyo hotuba imeahirishwa, na endapo kutatokea taarifa nyingine kwamba hotuba hiyo itatolewa lini, basi mimi nitawafahamisha. Ila ninachofahamu ni kwamba hotuba hiyo ilikuwa inategemea sana uamuzi wa serikali kutoa tamko. Endapo serikali itatoa tamko yenyewe kwamba kuna msiba na utaratibu wa mazishi ukoje na utaratibu wa makamu kupewa urais ukoje, basi kutakuwa hakuna haja ya mwanasiasa mwingine au mtu mwingine asiyo ndani ya serikali kulazimika kuongea lolote. Kwa hiyo hiyo ndio update ya taarifa ambayo nilikuwa nimewapa jana. Sasa hali ikoje mpaka sasa hivi? Nini kinaendelea? Kinachoendelea ni kwamba kuna mvutano, na mvutano huu nitauelezea kwa kirefu, kwa upana kidogo baada ya kueleza kwamba kuna mvutano. Kuna mvutano ambao kwa upande mmoja kuna taratibu ya katiba inatakiwa kufuatwa kwamba rais akifariki makamu wa rais atachukua madaraka. Lakini ili makamu wa rais aweze kuchukua madaraka inabidi kifo kitangazwe, na kifo kinatakiwa kitangazwe na mtu anayekaimu urais ambaye huyo makamu wa rais. Lakini makamu wa rais ili aweze kutangaza kifo inabidi mganga wa rais athibitishe kwamba huyo rais aliyeko madarakani amefariki, angalau kwa mujibu wa taratibu. Kwa sababu hili sio swala la kisiasa, hili ni swala kitaalamu. Sasa kikwazo ni kwamba sababu za kitaalamu zinatumika kisiasa, kwamba mganga wa rais ana pamoja na genge jingine wanajitahidi kuvuta muda, na hakuna namna ya kumshinikiza mtu kwa sababu ni mtaalamu, kwamba ni mtu pekee mwenye mamlaka ya kutamka kwamba huyu mgonjwa amefariki. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linaendelea kuvuta muda. Nitaeleza kwa nini swala hili linaenda kuvuta muda. Kwa hiyo hilo ni kama nilivyosema, hilo swala linakwamisha kwa upande mmoja kukabidhiwa madaraka kwa Mama Samia ambaye ni makamu wa rais ambaye ndiye anastahili kushika nani, lakini pia linakwamisha yeye kutangaza swala zima la kifo, kwa sababu ili aweze kutangaza inabidi kile kifo kiwe kimethibitishwa na mganga wa rais. Na taarifa zinadai kwamba huyo mganga wa rais aliwahi huko nyuma kumweka mgonjwa kwenye mashine hiyo ya life support kwa takriban zaidi ya mwaka mmoja, kwa mujibu wa taarifa.
Mimi sina uhakika na taarifa hizo. Wanapenda kuepuka taarifa ambazo sina uhakika nazo. Lakini maelezo yanadai kuwa mzazi wa Magufuli amekuwa kwenye life support kwa zaidi ya mwaka, na mtu anayehusika na maamuzi hayo ni huyu huyu ambaye leo hii anaonekana kugoma kutoa hiyo uthibitisho wa taarifa ya kifo. Na naomba ieleweke ni kwamba sio kama kuna shinikizo aongee kitu ambacho sio sahihi, hapana. Ukweli ni kwamba atekeleze wajibu wake, lakini anatumia huo wajibu kama sababu ya kisiasa ya kuvuta muda. Sasa kuna watu wanauliza kwa nini basi taarifa hizo zifichwe au kwa nini inabidi wavute muda. Kama unafuatilia yanayojiri katika Tanzania tangu mwaka 2015 Rais Magufuli alipoingia madarakani, basi pengine hutopata shida kuelewa kwa nini kupata mbadala wake, yani mtu mwingine kuchukua nafasi yake ni kitu kigumu. Kwa sababu tangu alipoingia madarakani mwaka 2015 mpaka hii 2021, katika kipindi hicho mambo mengi yamekuwa yakifanywa kwa usiri. Lakini usiri huo haukufanyika kwa sababu labda za kiusalama, ni kwa sababu kwa mujibu wa taarifa zilizopo kulikuwa na ufisadi mkubwa, kulikuwa na ubadhirifu mkubwa, na kuna makosa yaliyofanyika ambayo ni sawa na uhaini. Kwa mfano, huko kwenye idara ya usalama wa taifa kuna taarifa kwamba watu wasio raia wa Tanzania wamekuwa aidha wengine wako ofisini, wengine wakiwa wakifanya kazi. Hilo ni kosa ambalo linatakiwa kumpeleka mtu jela. Kifungo cha kosa kama hilo ni si chini ya miaka 30. Huo ni uhaini, usaliti dhidi ya taifa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika. Huo nimetoa tu mfano mmoja, na ndio maana pengine inaweza kueleza kwa nini moja ya watu ambao wanaweka pingamizi kuhusiana na hiyo kumkabidhi Mama Samia madaraka ni mkurugenzi wa sasa wa idara ya usalama wa taifa, kwa mujibu wa taarifa zilizopo. Na katika hilo hilo swala vipingamizi, majina ambayo yanafahamika kwamba yana upinzani na yanaonyesha kuwa na muafaka wa kwamba katiba ifuatwe, Mama Samia apewe madaraka, ni kwamba mkuu wa majeshi huyo CDF Mabeyo anatajwa kwamba yeye anaafiki katiba iheshimiwe, na ameonyesha wazi kwamba rais atakapotangazwa na kuapishwa ataendelea kutekeleza wajibu wake. Msimamo huo pia umeonyeshwa na mkuu wa jeshi la polisi IGP Sirro, kwa mujibu wa maelezo, kwa mujibu wa taarifa. Lakini vikwazo vipo kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa anaitwa Diwani Athman, kadhalika mkuu wa idara ya uhamiaji na pia katibu mkuu kiongozi Bashiru. Hiyo tunaelewa kwa nini inakuwa hivyo. Hawa ni watu ambao wana maslahi binafsi kutokana na utawala wa Rais Magufuli. Kwa hiyo hili sakata litaendelea kwa muda gani? Ni vigumu kwa kweli kuelewa pengine lini hasa pengine kutakuwa na litafikia mwafaka, kwa sababu kama nilivyosema ni vigumu kulazimisha labda daktari yule atoe hiyo hati ya kifo, aseme kwa uhakika kwamba yeye amecertify kile kifo. Halafu hapo ndo itakuwa kazi ya ambaye tuseme ni rais, kaimu rais Mama Samia, kwa upande mmoja kutangaza kuhusu kifo, lakini kwa upande wa pili kukabidhiwa taratibu za kukabidhiwa madaraka, ikiwa ni pamoja na kuapishwa na pia kumteua makamu wa rais. Na hilo la makamu wa rais pia ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha hili swala liendelee kuchukua muda mrefu, kwa sababu kuna majina nadhani nimetaja katika ripoti zilizopita, lakini majina hayo yamezidi kuongezeka. Kuna majina kadhaa ambayo nisingependa kuyataja kwa muda huu ya watu ambao wanawania nafasi hiyo, lakini wengi wa hawa wanawania nafasi hiyo sio kwa sababu wanataka tu nafasi hiyo. Wengi wanawania nafasi hiyo ili kuficha maovu yaliyojiri kwa takriban miaka 6 ya utawala wa Magufuli. Sasa pengine kuna watu wanakuwa na shaka kusema labda pengine ni uzushi, mbona serikali haisemi? Vitu vingapi ambavyo serikali haisemi? Lakini kubwa la msingi ni kwamba nyie mnamfahamu Magufuli. Magufuli hii ni Jumapili ya tatu hajaonekana kanisani. Kwa hiyo hilo ni moja ya vitu ambavyo unaweza kukaa ukaanza mwenyewe kutengeneza picha, kwa sababu kumekuwa na tuhuma, kuna jitihada kubwa zinafanyika huko za kuonyesha kwamba labda hiki tunachoongea tumetumwa na mabeberu au tunaombea afe, ni vitu kama hivyo. So wakati mwingine unaweza ukatumia ujasusi wako wewe mwenyewe binafsi kujiuliza, lakini huyu mtu si kawaida yake Jumapili akosekane kanisani, Jumapili nyingine akosekane kanisani, Jumapili nyingine akosekane kanisani, kwa sababu leo kuna watu walikuwa wanasema kwamba atajitokeza mtaumbuka. Mimi nimetumiwa message kibao na watu, kesho utaumbuka wewe, anajitokeza kanisani. Hapana.
Mimi nisingeweza kutamka hili endapo ningekuwa sina uhakika. Naomba tu niseme hivyo kwa sababu siwezi kwenda kuonyesha labda uthibitisho umepatikana wapi. Hilo si la muhimu. La muhimu ni kwamba nilijiridhisha kabla ya kutoa taarifa hii, na mpaka sasa hivi naendelea kuwa ni mtu pekee ambaye niliweza kutamka hadharani kwamba Rais Magufuli amefariki. Sio uamuzi rahisi, lakini nimefanya hivyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kama nilivyoeleza jana kwamba huko nyuma mimi nilikuwa mtumishi wa idara ya usalama wa taifa na nilikula kiapo kuilinda katiba. Sasa kama swala linatokea ambalo linahatarisha ustawi wa katiba yetu, linahatarisha uhai wa katiba yetu, ni lazima sisi wengine tuchukue hatua stahili. Wapo wanaotafsiri kwamba kufanya hivyo kunamaanisha kwamba wewe bado upo serikalini, sio bado uko kitengoni. Mimi hayo nadhani sio mambo ya muhimu. Ya muhimu ni wanasema unapotenda kitu cha muhimu sio kilivyotendeka na sio nini watu watakipokea. As long as kile kitu ni sahihi, hicho ndio cha muhimu zaidi. Kwa hiyo nadhani maamuzi hayo yalikuwa sahihi. Kwa hiyo basi mimi ni ahidi kwamba nitaendelea kuwaletea taarifa nyingine kadri ninavyozipokea. Na washukuru, asanteni na kwaheri.